Heri mtu angekuwa baridi kabisa ama akuwe moto kabisa. Na we ukijiona we uko upande gani? We ni moto ama we ni baridi? Kwa sababu nimegundua watu wengi wanapenda kuangalia wenzao, lakini wenyewe hawataka kujiona. Unajua tunaweza jificha hata kwa mwanadamu asijue matendo yako, lakini Mungu anajua matendo yako. Kwa hivyo mahali popote ulipo, mimi sijui uko nchi gani, Mungu anajua matendo yako ya kwamba wewe ni moto ama wewe ni nini? Wewe ni baridi.
Wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Tuchunge sana Mungu asije akatutabika. Neno la Bwana inazungumza ikisema, wewe u upande gani? Maana Mungu anasema mimi nitakutabika. Na ni wangapi wanataka Mungu awatabike nje? Maana anasema mimi Bwana nitakutabika utoke kwa kinywa changu. Kwa hivyo ndio vile watu wengi huwa wanafanya, mtu anakimbilia Mungu ili atoke kwa shida fulani. Akishatoka kwa hiyo shida anarudi tena kwa ile matambiko ama ile mavitu yenye alikuwa anafanya hapo awali. Na ndio maana unaona hata leo hii watu wanapitia mambo mengi kwa sababu ya kurudi nyuma. Na usikubali urudishwe nyuma na maisha. Usikubali urudishwe nyuma na marafiki. Usikubali urudishwe nyuma na hali, kwa sababu kuna watu wamerudishwa nyuma na hali. Na dunia sasa hivi tunapoishi, tujue ya kwamba wewe unafanya uamuzi ya kwamba unataka kuwa moto ama unakuwa baridi. Ni wewe ndio unafanya hiyo uamuzi. Hakuna mtu anayekuamulia wewe, ni wewe ndio unafanya uamuzi ya kwamba mimi natembea nikiwa moto, mimi ninatembea nikiwa katika njia za Bwana. Na kama vile Mungu anajua matendo yetu, anakuona vile wewe unavyotembea, anakuona vile wewe unavyopitia shida, anakuona vile unavyoumia. Kuna watu wanaumia hata joint za miguu, wengine wanaumia macho, wengine wanaumia mgongo, lakini hawachi Mungu. Wanasema hata hii magoti ikiumia, mimi nitakaa kwako Yesu. Hata hii macho ikikataa kuona, mimi nitakaa kwako Yesu. Hata maisha iwe namna gani, mimi nitakaa kwako Yesu. Sasa swali ni je, wewe unafanya uamuzi gani katika kukaa kwa Bwana? Na ndio maana tukajifunza ya kwamba tukae ndani ya Kristo, naye Yesu atakaa ndani mwetu. Chochote tunachoomba yeye atatupa. Yeye ndio msabibu wa ukweli. Na tunapokaa ndani ya Kristo, Kristo mwenyewe atatupa kile kitu tunachohitaji. Lakini watu wanakaa ndani ya vitu, na hizo vitu vinachangia mtu kuumia na kuona maisha inakuwa mbaya. Mtangulishe Mungu kwanza, alafu vitu zitafuata baadaye. Leo hii kama vile neno imezungumza mahali pale, mimi ninajua matendo yako. Tusifanye kumtafuta Mungu wakati tunaumia. Tutafute Mungu wakati tuko na furaha. Tutafute Mungu wakati tuko na amani. Tutafute Mungu wakati tuko na nguvu. Tutafute Mungu wakati tuko na macho tunaona. Tumtafute Mungu wakati tuko na uwezo wa kufanya jambo katika nyumba ya Bwana. Maana tunapomtafuta Mungu kwa wakati huo, hakika Bwana atatutendea zaidi. Leo hii kuna watu wako hospitalini, wakatangaziwa uzuri wa kukaa kwa Kristo, waliignore. Wengine wakarusha mkono, wengine wakasema hiyo wachungaji ni wakora, wengine wakasema hiyo neno ni ya wazungu, wengine wakasema hakuna mtu mwenye anaokoka dunia hii. Lakini sasa hivi mahali walipo wanasema Mungu ukitusaidia, tukitoka tutakutumikia. Na hata wengine walipona, wengine waliokolewa kutoka kwa tabu, wengine Mungu aliwasaidia wakanunua shamba, wengine Mungu aliwasaidia wakanunua gari, wengine Mungu aliwasaidia wakapata watoto, lakini leo hii wameacha Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Lakini kabla watu hawajawacha Mungu, watu walikaa wakiwa moto mbele za Mungu. Kuna mtu unaweza kuta ako busy kumtafuta Mungu usiku na mchana, lakini si kwa sababu ya kutafuta Mungu, badala yake ni kutafuta ile jambo ambaye analipitia yaondoke. Kwa hivyo neno inazungumza ikisema, wewe ni nani leo hii? Hebu uliza mwenzako tena, yeye ni moto ama yeye ni baridi?